Ni Azam Complex Chamazi pekee ambao hii leo mchezo wa ligi kuu ya NBC unachezwa hapa. Tunakwenda kushuhudia Young Africans akirejea tena katika ligi kuu ya NBC akitokea kule katika ligi ya mabingwa bara Afrika, na tumeshuhudia akiwa ni wa mwisho katika grupu D akiwa na alama 2. Pengine anakuja kuonyesha kwamba bado ligi kuu kasi yake ni ile ile. Anamkaribisha Mtibwa Sugar walimaamiwa kutokea kule Manungu mkoani Morogoro, mji Kasol Bahri, 12:30, dimba ni Azam Complex. Naitwa Jadu, picha anakupa Bruno Kalolela. Nazungumza na wananchi wenyewe ambao wapo hapa nje ya dimba hili. Wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House ghorofa nambari 1. Wananchi wamekwisha tokea, si bendera si mavazi, kila kitu kipo vizuri. Mambo, upo vizuri?
Poa, niko vizuri.
Umechelewa, umewahi?
Nimewahi.
Umechelewa
Nimewahi.
au mimi ndo nimekuona muda huu?
Wewe ndio umeona muda huu, nimewahi mapema sana, niko hapa.
Amje kuiangusha timu hata siku moja.
Hata siku moja. Wewe mwenyewe unalijua hilo.
Saa 12:30 ndio kipute chenyewe. Mtibwa Sugar amekuwa ni kama mteja wenu. Mmekuwa mkipata matokeo si nyumbani si ugenini. Hii leo anakuja nyumbani, una viporo vya kutosha, na ndio sehemu hii ya kujitafutia kwamba nitaenda juu ama siendi. Mchezo utakuwaje kwa upande wako unavyotarajia?
Mchezo utakuwa mzuri. Nawaamini vijana wangu watajituma vizuri. Matokeo tutayapata, point 3 muhimu. Yes.
Unaamini itakuwa rahisi hivyo?
Wale wa kwetu wale.
Oh, sababu jua ashamuona Mlima Sukari mwenzao jana kidogo mambo alikuwa si mazuri pale Uhuru.
Hii ni Yanga. Wewe mwenyewe unaiona kuna Pacome, kuna Aziz Ki, kuna Max Nzengeli. Yaani tuna wachezaji wazuri kiasi kwamba ni tunaweza kupata matokeo mazuri. Yes.
Sababu mtani wako aliyenyeka kule Manungu.
Mtani wangu unajua sasa hivi yuko hae hae. Yuko yani.
Kumbe yupo hivi.
Yuko hivi Chiba.
Wewe hujaona moto wake jana?
Hapana, hamna kitu.
Haujaona?
Hamna kitu pale.
Goli 3.
Hamna kitu. Refa aliwabeba sana jana. Sitaki kuwazungumzia wao sana, naomba tuzungumzie mechi yetu ya leo.
Ya kwenu.
Basi sitaki kuwapa.
Eti unaamini itakuwa ni rahisi hivyo kwamba Mtibwa wameshakuwa wa kwetu tu, wenyewe mnafunga tunavyojisikia?
Hapana, katika mpira kuna matokeo yako tofauti, lakini kutokana na wachezaji wetu jinsi wanavyojiamini na walivyokuwa na uchu kutokana na matokeo ya nyuma yaliyopita, tuna uhakika wana hali ya mchezo na watafanya vizuri na tutawapiga tu Mtibwa. Na tutatuma salamu mechi ya leo kufuata mechi ya Medeama.
Ya Medeama.
Yes, leo wataipata salamu. Hakika.
Kwenye salamu hapo huwa kuna mambo mawili. Kuna salamu
Salamu watakayoipata leo ni Mtibwa kupigwa goli nyingi ili wao watakapokuja wajiandae.
Maana kuna wenzenu jana walikuwa wanafanya mazoezi kwa mujibu wao. Nyinyi leo mnafanya nini?
Sisi kila siku tuna enjoy mpira. Kama kocha wetu anavyosema, wachezaji wakienda uwanjani wa enjoy. Sisi kila, yani mechi ni mazoezi, mazoezi ni mechi.
Mimi nimesema mazoezi, umeguna.
Hapana.
Umeguna nimesikia.
Singombanishe na watu.
Siku leo unatarajia nini cha tofauti kwa Yanga yako ambao umetizama katika mechi za nyuma? Pengine mechi na Medeama, pengine hata mechi ambayo umecheza na Mtani, pengine hata mechi nyingine ambazo mmecheza kwenye mashindano mengine. Leo unategemea kitu gani cha tofauti hapa Azam Complex Chamazi
Nategemea leo kitu cha tofauti, leo nitakuwa na magoli mengi kuliko mechi zote.
kuliko mechi zote?
Yeah.
Kwa maana nikipiga magoli mengi matano.
We subiri.
Kwa maana anaweza kavuka matano.
Tunamaliza mwaka?
Ama kama malize mwaka kitofauti.
Ndio naona nimalize mwaka tofauti. Ndio maana nakwambia kuna surprise kubwa sana leo.
Oh. Leo Hamisi umemwona?
Yes.
Msajili mpya.
We tulia basi.
Shekhani Zanzibar Finest.
Tulia, tulia. Tulia utaona moto wake.
Unaona kama unacheza Zanzibari?
Wewe tulia bana. Si Watanzania wale?
Ameshanogewa na Wazanzibari. Wewe si ulikuwepo kwenye safari nakumbuka. Wewe mwenyewe nakumbuka kwenye safari ulikuwepo.
Ndio.
Uliviona vitu vya Zanzibari.
Nimeviona.
Sasa hii mshaanza kuleta na Wazanzibari kuelekea Mapinduzi, mwaka mnaanza kutuma salamu.
Bado Wapemba.
Bado mapema.
Bado Wapemba. Bado Wapemba.
Bado mapema. Vipi bwana, ulivyoona usajili wa Shekhani Hamis? Umefurahi kwa namna gani au umejisikiaje baada ya kuona usajili wa kwanza dirisha dogo Young Africa wamemleta Mzanzibari?
Kwanza nimefurahi kutokana na sasa hivi kaliba ya uongozi wetu kuamini vijana. Hilo la kwanza. Kwa hiyo yule ni potential kwa ajili ya sasa na baadaye katika taifa kiujumla. Kwa hiyo nimefurahi na naamini kijana atafanya vizuri kuliko wale waliopita.
Kuliko waliopita.
Yes.
Maana kama hajasemwa sana hivi kwamba wananchi hamjaona au
Mara nyingi watu ambao hawaimbwi ndio wanakuja kufanya wonders, kama mnavyoona mfano Max Baka hawakuimbwa, lakini Shughuli yao umeiona.
Wewe mwenyewe unaamini kwamba mtu ambaye haimbi sana ndo anafanya makubwa?
Wewe hatari. Si unakumbuka Pacome alivyokuja watu wakasema mablichi sijui nini.
Watu wakasema mtu mwenyewe hata mechi ya mwanzo hachezi.
Lakini sasa moto wake sasa hivi unauona.
Sasa kawa moto eh?
Unaona? Wewe hatari. Mtu na nusu ule.
Kawa moto sana.
Ah, sana. Na hapo bado. Sasa bado mjasema.
Haujasikia watu wanamfananisha fananisha kwamba haya nyie Pacome.
Usimfananishe Pacome na vitu vya ajabu wewe.
Wewe hujasikia watu wanasema nyie Pacome vipi bwana, kati sisi tupo na mwamba Fabrice Ngoma.
Hapana. Sisi tunaangalia, achana na ngoma, tumzungumzie Azizi, tumzungumzie nani?
Wewe hujasikia? Pacome.
Pacome. Pacome ni mtu mwingine aisee, asikwambie mtu. Mpira anaujua.
Wewe mtu akwambia muelezee Pacome unamuelezea vipi?
Yaani wewe ni mchezaji mzuri sana kiukweli, anajituma, yani akiona nafasi ipo anaenda vizuri na matokeo anayapata. Wewe mechi umekumbuka ile tulivyocheza na nani kule?
Nani Medeama?
Umeona moto aliofanya kule?
Kaja ka level.
Ah, aisee, hatari yule mtu.
Hivi ukiachana na Pacome, nani mwingine ambaye mtu akikutajia unamwambia acha acha huyo ni hatari acha?
Tuna wachezaji wengi wazuri kiukweli.
Nataja unataka unitajie.
Sasa huo ni ugombanishi.
Ah, sio gombanishi. We si ndo Yanga yako? Kama ni wote taja kikosi kizima, mimi nisikie.
Wachezaji wangu wote wako vizuri.
Mimi nataka wataje kwa majina wote.
Naomba uniache, sitaki unigombanishe na watu, sitaki.
Sawa, tuhamie mechi ya leo. Mechi ni 12:30.
Yeah.
Huu uwanja umekuwa mzuri sana kwenu nyinyi kwenye kupata mabao mengi.
Sana.
Mtibwa imekuwa ni timu ambayo inaweza kwa kufunga mabao mengi. Unaamini mtakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wamechangia pakubwa Mtibwa kupoteza mabao mengi msimu huu leo? Kila ukiangalia angalia hivi ratiba za magoli unaona mtapata magoli mengi leo.
Kweli? Magoli yapo. Magoli yapo. Kila mtu atacheza, anataka goli.
Unatamani kuona nani leo akiingia kambani? Unatamani kuona nani leo akiingia kambani?
Nataka wachezaji wote, kila mtu aingie kambani.
Hii kila mmoja ashinde. Maana yake magoli 11
Yaani nataka kila mtu aingie, yaani leo kila mtu aingie nyavuni.
mpaka kipa.
Mpaka baada ya kizazi Diala.
Sasa nataka mwafunge ngapi nyinyi?
Wewe tulia, utaona moto baadaye. Nitafute baada ya mechi.
Nikutafute baada ya mechi.
Baada ya mechi nita.
Wewe kwa upande wako unatarajia leo kwenye idadi ya magoli mtakuwa na idadi ya aina gani ya magoli? Kama nilivyomuuliza kwamba Mtibwa nao amekuwa si haba kwenye kufungwa tu, sio haba.
Unajua katika mpira hakuna mpira ambao unapangwa unaenda kushinda magoli mangapi. Ina maana Mtibwa anatakiwa anapocheza game ya leo acheze kwa nidhamu. Amheshimu Yanga kama ni mkubwa na yeye ajiheshimu kwamba huyu ni mkubwa wangu na yeye ni mdogo. Ina maana akileta dharau ya kusema kwamba amuonyeshe Yanga kwamba sasa namuweza, hapo ndipo atakapokutana na kiama cha magoli. Lakini akiwa na nidhamu atafungwa goli 3, goli 4 zinawezekana.
Falsafa ya coach Zuberi Katwila unadhani itakwenda kufua dafu, itakwenda kushushwa na falsafa ya master plan Gamondi?
Hakika, kwa sababu Gamondi ana mifumo zaidi ya 30.
Ana mifumo zaidi ya 30.
Zaidi ya 30 ambayo anaweza akatumia na kuweza kupata matokeo.
Bwana we.
Nadhani kama unakumbuka kipindi ambacho timu kutoka Singida ilipokuwa inacheza mashindano ya kimataifa mwanzo, Gamondi alimkabidhi Ally Kamwe mifumo miwili tu ya kuweza kuwasaidia Singida na wakapata matokeo. Lakini mechi ya pili kocha wao akajifanya hata kutumia akili zake na mifumo yake akapotea. Lakini alipewa mifumo miwili katika ile mifumo 28 iliyobaki, akapewa miwili aende kuitumia na ikamsaidia.
Kumbe ilikuwa wenyewe ndo wamezingua eh.
Gamondi ni kocha ambaye ana mifumo mingi sana. Kwa hiyo kwa leo Mtibwa atakiwa na nidhamu ya hali ya juu. Ina maana akiteleta dharau yoyote basi ataenda kuhadisia wenzie kitakachomkuta.
Kumbe Singida wenyewe ndo hawakutaka kutumia mfumo ule.
Singida mechi ya pili walileta dharau.
Wangeutumia ngo hapo mbali. Wakachana mifumo ya Gamondi.
Wakaachana mifumo ya Gamondi, wakaenda na mifumo yao, wakaenda kupasuka. Goli nyingi.
Bwana, mchezo mwema.
Asante.
Azam Complex ya Chamazi 12:30 tutakwenda kushuhudia mchezo huu wa ligi kuu ya NBC, Young Africa dhidi ya Mtibwa Sugar. Naitwa Jadu Picha na kupa Bruno Kalolela.